Ah, karibu.
Oya. Hivi wale mbwa tulikuwa tumeshanunulia chakula?
Hmm? Eh?
Nauliza kile chakula cha mbwa muda ule ulikuwa umekifuata?
Mbona sidhani kama kwani hakuaga?
Ah ah, siongelei nani dogo, naongelea chakula cha mbwa.
Chakula cha mbwa nilikuwa bado kuna kazi nilikuwa namalizia hapa. Ila
Okay. Sasa kuna kazi kumalizia muda wote. Nimefika nilikuwa hapo ndani karibia masaa mawili matatu. Nakusikia tu uko unaangalia movie. Nimefika mimi nafanya kazi ndani nakuta unaangalia tu movie muda wote.
aye. Hivi yote sijagundua kama muda umeenda.
Ulianza saa ngapi? Nimekuta unaendelea kuangalia movie, ndio weekend au vipi?
Nadhani ni weekend. Hujui muda siku hizi unaenda haraka sana.
Ah.
Masaa yanaisha. Nadhani dakika 60 za siku hizi ni kama za zamani.
Ah.
Hapana. Nimekaa hapa sio muda tu nikasema ngoja ni nani hapa nipumzishe kidogo akili.
Mm.
Wananiambia nimetumia masaa 3 mpaka sasa hivi. Tokea wewe uje.
Masaa hivi ushawahi kufanya hesabu ukajaribu kuangalia ni muda gani unatumia kwenye mitandao ya kijamii na movie kwa wiki au kwa siku?
Sijafanya hesabu kiundani ila naweza nikawa na makadirio.
Mm. Mm.
Masaa hivi kama 6 7, kwa sababu kuna hapo sasa sifanyi kitu kimoja, usije ukafikiria ni movie tu.
Mm. Eh. Ah.
Kwamba naweza nikaingia mtandaoni Instagram, kwa WhatsApp nini, nikajibujibu text na kuangalia update.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna muda sasa ndo kama hivi movies, unaelewa.
Mm.
Mimi ninapenda sana mambo ya entertainment haya, kwa hiyo kidogo.
Na refresh.
Dunia sasa hivi na mambo mengi, stress ni nyingi sana bro.
Ya, sasa si simu yako tu inaweza ikakwambia ni muda gani unatumia kwenye hizo mitandao ya kijamii.
Simu
Simu inaweza ukaangalia pale ikakuonyesha baadhi kabisa kama ni muda gani unatumia kwenye mitandao ya kijamii.
ni application au ni nini?
Simu, yani application yoyote ile inakuonyesha unatumia muda gani, yote ile inakuonyesha. Na unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu tumepata sasa hivi watu wengi. Nimekuwa nikifuatia hata wewe, unakuta sasa hivi kuna kipindi umeona maendeleo yako ya shule yameanza kushuka.
Yeah, sure.
Ukajitetea ule kota iliyopita kwamba ni kwa sababu walimu walikuwa wanakuzingua. Lakini ukiangalia muda unasema hautosha, lakini ukiangalia kama unatumia masaa mengi kwenye mitandao ya kijamii na
Kwani bro, hivi kuna shida gani ya mtu kwa sababu mimi najua hii ina refresh akili. Kuna shida gani ya mtu kutumia muda mwingi kwenye mitandao au kwenye mambo haya kwenye movie na nini? Kwa sababu wewe pia ni daktari, unaweza ukaniambia labda kuna shida ya kiafya, kwa sababu mimi sidhani kama performance inaweza ikashuka kwa sababu ya hivi. Sababu hiyo nikitoka shule nimechoka, nifanya nini, ndo at least kidogo nikitoka chuo naweza kujipozea.
Okay, sawa. Ni swali zuri. Sasa hivi unajua tokea mitandao ya kijamii imefika, mitandao ya kijamii haikuwa jadi yetu. Sisi haikuwa jadi yetu kabisa. Na tokea mitandao ya kijamii imeanza, imekuja kuleta kacha mpya, utamaduni mpya ambayo hatukuwa tumeizoea kabisa sisi. Na imekuja kuleta pia madhara ambayo yanaweza yakawa kwenye upande chanya na kuna madhara mengine ambayo yanaweza kwenye upande hasi. Kwa mfano, mtu anatafuta taarifa kwenye mitandao ya kijamii, wewe mwenyewe umejiunga na zile website za chuo, unasoma kule kwenye zile website, matokeo na kila kitu.
Yeah, of course kabisa. Matokeo na nini.
Hizo ni vitu chanya. Lakini sasa unapokuwa unatumia mtandao wa kijamii moja kwa moja, namna nyingine inaweza kuletea madhara wewe mengi. Yako mengi tu, nitajaribu kukuambia machache. Mfano, kitu cha kwanza, unapokuwa unamwangalia, kwa mfano let's say unamfuatilia msanii fulani, unaona ile lifestyle yake ile ambayo anaonyesha ile, utaanza kujicompare na wewe na ya kwako. Unaanza kuangalia seye ana cheni, maisha yake, magari, sehemu anazokwenda. Unaanza kuhisi kwamba yani wewe kama unamisi, wewe mbona huendi huko mahali anakokwenda, ili mtapata yale magari na wewe, ile kampani yake ile ndio inaonyesha kwamba ndo hayo ndo amewini yani.
Amewin, yeah. Of course hiyo kitu pia inanikuta, yeah.
Hayo ndo maisha yani. Unakuwa unaona tamani kwamba na mimi nataka niwe kama yeye. Lakini pia unajikuta mwisho wa siku kwa kufanya hivyo inakutengenezea wewe upweke. Haya, vipi ukiposti kwenye mtandao wako ule, ni mara ngapi unaenda kuangalia kama watu wamecomment?
Mara nyingi. Yaani ujue kwa mfano nikiposti picha WhatsApp,
Kwenye status.
lazima nitaangalia nani anakuwa kwanza kuview, nani amelike. Siku hizi WhatsApp tuna like, Instagram nitaangalia comment. Mara nyingi sana narudi kuona kama kitu kile update zake, kwa sababu naamini kwenye mitandao ukiweka picha au video, kadri watu wanavyo respond ndio wameikubali.
Wameikubali. Kwa hiyo unarudi kuangalia mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara.
Mara kwa mara, yeah, of course.
Unaangalia kwamba nani amenani.
Lakini pia nisichelewe kumjibu mtu. Ndio maana muda mwingine unaweza ukakuta kwenye hata message nafungua kila saa kuona kuna message, kuna missed call. Kwa sababu pia unajua hutaki ku
Sasa umeongea kitu kizuri sana. Kwa hiyo hapo hapo sasa ndo penye changamoto. Kichwani kwako kuna kichochezi kinaitwa dopamine. Hicho kichochezi chenyewe kinakusaidia wewe kukureward, yani kinakupatia wewe furaha, kinakufurahisha kila unapokuwa umefanya kitu.
Dopamine.
Kwa hiyo kwa mfano ukifanya kitu ambacho kinakupatia furaha, chenyewe kikiongezeka kinakufanya wewe uendelee kukifanya hicho kitu. Unakifanya hicho kitu na kuendelea kukifanya na kukifanya. Kwa hiyo kwa mfano kama ulikuwa umependa likes leo 5, kesho ukipost ukapata 6, kesho kutwa utafanya tena. Kinakupatia wewe uendelee kufeel furaha. Sasa ile inaweza ikakuencourage wewe, ikakufanya uwe katika mtazamo chanya au mtazamo ambao ni negative. Kwa sababu gani? Hicho kichochezi ndio kikiendelea kikizidi, unaweza ukapata ule urahibu. Unamwona mtu yoyote ambaye ana uraibu, sio ana uraibu wa madawa ya kulevya, ana uraibu sijui wa pombe, ule ulevi ule uraibu unatengenezwa na hicho kichochezi.
Ulevi. Hicho kichochezi ni homoni au ni
Kichochezi ndo uko vizuri, kichochezi ndio homoni kwa Kiswahili.
sawa?
Kwa hiyo kinafanya wewe unajisikia vizuri unapokuwa unafanya kitu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku una lose ile focus. Utajikuta ukitoka chuo unatamani kwenda kukimbilia nyumbani kuangalia movie.
Inanikuta sana.
Utatamani sana kwenda kuangalia mitandao ya kijamii. Unakuta mwisho wa siku unaweza ukabrowse mpaka saa 6, saa 7, lakini angalia ni muda gani unatumia kwenda kuongea na rafiki zako.
Marafiki wenyewe siku hizi unaelewa tena.
Unakuta marafiki ukai nao sana. Discussion je? Unafanya discussion muda gani na wenzako kudiscuss?
Hapo umenishika.
Inatokea unafanyaje kama umekaa hapa simu yako huioni?
Of course lazima utapaniki kusema ukweli. Sababu unajua simu ina hold information nyingi, siri nyingi, lakini pia
Sasa hiyo leo ongea hapo na dalili moja hapo pia tena ya unaelekea kwenye urahibu. Unapoona kwamba simu yako huioni ukaanza kuhaha.
lakini unashindwa, unaona tu ukiamka unatamani tu, yani kuna kale kama kanjaa, unaweka simu hapa tena unaona uchukue, yani asa nafanyaje kujitoa huko?
Kuacha hapo.